Wow. Ninaitwa Husna Mkupete, ni mama watoto watatu, nimeweza kujenga biashara kubwa sana, nimeweza kusaidia watu wengi sana. Kwenye timu yangu nina watu zaidi ya 60 wanaotengeneza zaidi ya 1,500,000 kila mwezi, ikiwemo Ella. Ella ni binti mdogo sana ninayemwadmire. Imagine Ella ni darasa la 7, lakini ni akili kubwa. Ameweza kufanya biashara na nataka leo upate nafasi ya kumsikia kiongozi wangu makini sana namna gani alivyojenga biashara yake. Karibu Ella, kuna wadada, kuna wamama, kuna wababa wanakusikiliza sasa hivi.
Okay, kwa majina mimi naitwa Ella Isa Omari, mimi ni binti. Hii fursa mtandaoni, kwa nilikuwa na changamoto ya kipato, lakini nilipokutana na hii biashara niweza kushirikishwa, lakini kitu ambacho kilifanya mimi niweze kufanya hii biashara, niliambiwa nitasaidiwa. Kwa hata kama na wewe uko hapo unanisikiliza mimi, jua tu ukienda kuanza hii biashara unaenda kusaidiwa. Mimi hii biashara imenibadilisha kuanzia kwenye muonekano, kwenye mavazi, maisha ninayoishi. Nimekuwa ni binti wa tofauti sana. Nimeweza kubadilisha mpaka nyumba ninayokaa mimi mwenyewe. Wakati nakutana na hii biashara nilikuwa nimepanga chumba ambacho naweza nikasema kilikuwa kama store, lakini sasa hivi nimeweza kubadilisha nyumba, nimepanga apartment, nalipa 150,000 kila mwezi. Ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii biashara. Isingekuwa hii biashara, sijui ningefanya kitu gani ningeweza kubadilisha maisha yangu. Lakini kupitia hii biashara nimeweza kuwa na binti mwenye ndoto ya tofauti, nina malengo makubwa. Yaani kupitia hii biashara niwaambieni tu, pesa ninazolipwa ni pesa ya mtu ambaye amesoma. Lakini mimi darasa la 7 nalingiziwa zaidi ya 1,500,000 kila mwezi. Yaani mbali na fedha zangu za mauzo. Yaani kupitia hii biashara niwaambieni tu, niko hapa nimekuwa binti wa tofauti kupitia hii biashara, nimeweza kumiliki passport pia kupitia hii biashara nimeweza kusafiri safari za ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam pamoja na nje ya nchi. Niko tu hapa very excited kwa ajili ya hii biashara. Mambo ni moto.
Nikwambie tu, Ella ameweza kujenga biashara kubwa sana, amebadilika kila kitu. Najua wewe unaongea na mimi ni mtu mwenye ndoto kubwa, ni mtu mwenye uthubutu mkubwa sana. Njoo, mimi na Ella tutakushika mkono hatua kwa hatua mpaka na wewe uweze. Kama sisi tumeweza, na wewe unaweza.
Hata wewe unaweza.